Ah, halo Baba Ashley. Tulikuwa tuna meet saa ngapi? Oh, saa 10. Ni sawa sawa basi. Acha nitajiandaa andaa nikuje. Haya. Eh, Mwende.
Yes.
Mambo.
Poa.
Hiyo ni nini?
Maji.
Maji?
Eh.
Kwani hakuna maji kwa nyumba?
Maji ilikatwa from last week.
Na si nadhani walitengeneza yenye ilikuwa imepasuka pale tap nini?
Bado hajatengeneza. From last week yote tumeshinda bila maji. So nilikuwa nachota nikimwaga kwa drum.
Drum gani? Kwani tulikuwa na drum hapa na maji si ilikuwa kwa tank pale juu?
Hakuna, iliisha.
Imeisha pia?
Mm.
Mama Angel, kwani maji imeisha paka kwa tank na hata uniambie?
Na si ndio Mwende sasa anakuambia maji ilisha, tumekuwa tukitoa maji nje. Inabidi atoe huko ajaze kwa hiyo drum ndio vitu zingine zirun kwa hii nyumba.
Hata kama maji imeisha, Mama Angel, si unaniambia mapema alafu mimi napiga simu na maji nakuja inapapua pale kwa nini? Kwa tank.
Na wewe mwenyewe hukuweza tumia akili ujue maji kwa imeisha kwa ndani ya nyumba.
Nitatumia aje akili maji imeisha na nyinyi ndio mko kwa nyumba na Mwende? Okay, tuache basi hiyo story yote. Maji Mwende achatota maji akijaza tu, kuna drum huko ndani tena.
Mm.
Drum ya nini?
Drum na mitungi.
Mitungi?
Eh. Zenye tulikuwa nazo huko chini.
Ai, wallahi. Kwani Mama Angel ulibeba mitungi za huko ulikuja nazo huku?
Ilikuwa inafaa niache mitungi zangu zenye nilinunua na pesa yangu ya chama. Ulikuwa unataka niachie nani?
Aki Mama Angel, hizi mitungi zako nilikuwa nashinda nimekwambia hizo mitungi toa kwa nyumba utaki. Mpaka hapa umeleta bado mitungi.
Eh, nimeleta hapa kwa sababu ni pesa yangu ya chama nililipwa na nikanunua hiyo mitungi. Hiyo mitungi nakuachia nini? Hapa in fact saizi ndio hiyo mitungi saizi iko na umuhimu. Kama hiyo mitungi ingekuwa Mwende angekuwa anachota maji akiweka wapi?
Simu unaniambia alafu mimi napiga simu na maji naletwa.
Ndio nakuuliza wewe una akili ya kujua kwanza nyumba yangu haina maji. Unatokanga tu kazini unaingia kwa laptop unaenda unalala. Huwezi ukajua venye nyumba yako inaendelea.
Seriously, Mama Angel wako wallahi wewe sijui kichwa chako inakuwa namna gani. Unabebesha mtoto wenyewe maji achote huko atajaza mtungi uone kama unamuumiza.
Hey, ati haki Mama Angel sijui kichwa chako inakuanga mzuri.
Uone kama unamuua.
Pia mimi haki governor sijui kama kichwa chako ni mzuri. Mimi Mama Angel niende nje nibebe maji nikuje nimwage hapa ndani.
Sijasema uende uchote maji.
Unanilipa?
Sijasema.
Unanilipa? Si unalipanga Mwende mshahara?
Sasa ndio maana unamchotesha maji.
Ah, kwa hivyo mimi ndio nilikuwa nafanya nichote.
Unambebesha maji.
Ilikuwa inafaa mimi nichote. Unikome governor.
Mama Angel, maji ikiisha hapa kuna tank. Kama maji imeisha kwa tap, unaniambia nachupiga simu inakuja na pampiwa kwa tank.
Aya, saa hizi venye umejua maji imeisha piga simu. Usijaribu kuniambia ati tunachochea mtoto mdogo maji anabeba. Ilikuwa inafaa mimi nibebe? Ilikuwa inafaa mimi niende hiyo maji? Unanilipanga si Mwende ndo unampatianga pesa end month.
Mama Angel, wewe unakuanga very unfair kabisa.
Yaani fair ni wewe na watu wa kwenyu.
Unakuanga very unfair.
Fair ni fair gani?
Uwezi bebesha mwende peleka hiyo maji huko, achana na hizo, usichote maji zingine, sawa?
Uko fair kwa nyumba yako na bibi yako.
Maji ikiisha unaniambia.
Usichote lakini piga simu maji irudi.
Hello, Mwangi. Mambo. Hebu niletee maji hapa 1000 liters unijazie tanki hapa na juu. Mpaka jioni? Ai basi hebu muharakisha basi sawa. Ukuje utaleta tu jioni. Jioni mimi sitakuwa but ukuje tu utapata Mama Angel hapa alafu utaweka.
Mimi nataka kutoka kwenda chama.
Mpampe ijayo ni sawa. Aya, asante. Aya. Mama Angel, wallahi wewe usijui unakuanga namna gani Mama Angel. Uwezi fanya unafanyishanga huyu msichana kazi mingi sana zenye hata haziko. Kuchota maji huko nje atatota maji hata uone aibu kusema kweli.
Gavana, kwa hivyo mimi nakuuliza tu swali unijibu. Ilikuwa inafaa venye maji imeisha mimi nikachote. Mimi Mama Angel.
Si wewe uchote.
Eh, ilikuwa inafaa nifanye?
Ilikuwa mniambie nipige simu maji ilete ipampiwe kwa tanki.
Na si umepiga simu maji. Kwanza huyo mtu akileta hiyo maji mwambie mimi si yuko. Atakuja apate watoto na huyo Mwende. Mimi nataka kutoka.
Unaona
Sijakaa hapa naenda kwa chama.
hii chama yako hii. Alafu hiyo mwende hizo mitungi mtoe hapo, usitaki kuona hizo mitungi huko ndani, sawa? Mtoe hizo vitu na hizo na hata uende uziuze kwa malimali huko.
Sawa boss. Sawa.
Usijaribu. Mwende ulikuwa unanisaidia kulipa chama nikinunua hiyo mitungi. Ukitaka amani kwa hii nyumba tena na hizo mitungi zangu. Nitazipeleka ushago. Uende uuze, uende ulinunua.
Unapewa tena mamitungi. Nilikuwa nasumbukana kila siku mitungi mitungi kwa nyumba. Sasa hivi tumekuja hapa at least nyumba iko nini tena bado mmeleta bado mitungi.
Hiyo mitungi ni yangu. Wewe unajua hata bei ya mtungi ni pesa ngapi?
Na nataka kujua bei ya mtungi nifanyie nini? Mimi
Na saa hiyo mtungi ndio imekusaidia ungekuwa unaoga nini gavana kwa hii nyumba? Hiyo mtungi ndio imekusaidia umekuwa ukioga unakula unafanya nini?
ningekuwa mimi ningekuwa najua maji, mimi ningekuwa najua maji iko kwa hii nyumba ningepiga simu na maji ile ipampiwe kwa tanka. Wewe maana mimi
Unasikia uchungu juu Mwende ameenda maji, ilikuwa inafaa mimi niende.
sijasikia uchungu juu Mwende ameenda maji.
Eh, umesikia uchungu juu ya nini?
Unamfanyisha kazi mingi zenye hazina maana.
Nani mwenye nafaa fanya hiyo kazi gavana? Ni mimi. Mimi ndiye nafaa niende nifanye kazi ngumu. We.
Tangu nikuoe mama Wenje hata umefanya kazi ngumu wewe.
Nimefanya kazi ngumu labor room. Hey.
Ai, wewe nawe kila siku tu ni labor room bwana.
Labor room nilikuwa napiga nduru nafanya hivi. Nazunguka nazunguka.
Labor room, labor room. Kwani labor room hii?
Nikatoa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hiyo ndo kazi nilishafanya na ni final.
Wewe ndo mwanamke wa kwanza kuzaa kwa hii dunia. Ndio niambia hapa.
Yes, kwa maisha yako, kwa maisha yako na kwa hii nyumba mimi ndo nimekuwa kwanza kuzalia. Kazi yenye nimefanya labor room huwezi ukanusia hata kidogo.
Ai.